Tumemsikiliza meneja wake, yani tumeweza kumsikiliza Dayo alichokizungumza kwamba aliacha kufanya kazi na meneja wake kwa sababu alikuwa anataja pesa kubwa kwenye show zake, na meneja tumemsikiliza pia Dayo ameweka wazi kwamba aliweka thamani ni milioni 2 tu kwa ukubwa wa Dayo. Nakumbuka mimi na yetu kuna show moja pesa ambayo tulizungumza na mlishindana ilikuwa ni bei kubwa zaidi ya hiyo. So kusikia I was like, really, imekuwaje? Nini cha kuzungumza? Tumemsikia amezungumza vizuri meneja aliyekuwa meneja wako. What's your comment?
Kwanza kabisa naomba niweke sawa. Unajua huyo bro hajawahi kuwa meneja yangu. Alikuwa ni mshikaji, alikuja home akaniambia bro, naomba tufanye kazi. Nikamwambia una experience gani? Akaniambia nimeshawahi kufanya kazi na msanii fulani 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 fulani. Mlifika wapi? Hakuna jibu. Nikamwambia okay, it's fine. Kwa sababu wewe nakuona kabisa unaweza kuwa mshikaji. Basi poa, tutakuwa tunazurura wote kwenye interviews kwa ajili ya kujizolea uzoefu, and then baada ya hapo nitazidi kuangalia experience yako.
Okay.
So baada ya muda makosa makosa yanatokea. Nikaona nilichokiona zaidi ni kwamba kumweka tu mbali, kwa sababu nilikuwa yeye alikuwa sio kile kitu ambacho mimi nakihitaji.
Okay.
Ndio maana nikaona nipishe.
Okay.
Ila nadhani kwa watu wengine wanaweza kufanya kazi vizuri. Mimi na spirit yangu, kwa mfano Lolo, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa huko nyuma nilipotoka mpaka hapa nilipo sijawahi kuwa na mtu yote nyuma, unajua vizuri.
Of course, of course.
Niko mwenyewe napambana. Sasa leo hii aje mtu ambaye ana spirit yangu alafu anataka kuchukua hela zangu, siwezi kukubali. Kwa lazima nimpe mtu nafasi ya kwanza kumwangalia, and then nikiona nafaa naweza kufanya naye kazi.
Okay.
Ndio kitu ambacho nikifanya kwa huyu bro. Lakini pia kuna kitu ameongelea kwamba eti oh, show nyingi kubwa yeye na amepesha thamani, sio fanya fanya fanya, ni uongo. Nimefanya show South Africa, nimefanya show Oman, nimefanya show Dubai, nimefanya show Burundi, Rwanda, Congo, Kenya, bila hata yeye kuwepo, na alikuwa shaondoka, nilikuwa nishamtupa. Kuona kabisa kwamba anachokiongea hakipo sawa na yeye hayuko sawa. So mimi kwa upande wangu namwachia tu Mwenyezi Mungu, lakini pia anavyodai yeye alikuwa meneja wangu, hatuna mkataba wowote, sio kazi, ilikuwa ni ushikaji na ilikuwa ni sehemu ambayo naweza nikampitisha mimi kuwa meneja wangu.
Okay.
Inshallah vizuri. Ni mshikaji ambaye kwa bana kama anapenda kazi zangu na ameahidi atafanya kazi, wajaribu kumuona.
Okay.
Nimefanya kazi almost kama wiki 3 4 au mwezi.
Okay.
Nikaona huyu atarudisha nyuma kwa sababu mimi nahitaji mtu mwenye spirit yangu mimi ili tuweze kupanda juu. Yeah, hivyo tu.
Okay, so tuiclarify na tuimalize kabisa hapa kwenye The Spark.
Yeah.
Ambacho tumekisikiliza na kukitazama havina ukweli.
Hata kimoja.
Okay.
Kwanza mimi sije kumpa nafasi ya kujua maisha yangu, na hata sio yeye tu, mimi sije kumpa mtoto kujua nafasi ya maisha yangu, kujua mimi ninavyoishi. Kwa sababu moja, na mimi ndio maana pia hujawahi kuniona mimi na marafiki. Marafiki zangu au watu wangu ambao unaona ndio unamwona Jux pale, unamwona Robi, unamwona mwanangu White pale, au nimesoma nao shule toka tuko hivi mpaka tunakuwa.
Wadogo.
Kwa hiyo ndio watu ambao nimewachukua bana, hebu tuende kama familia tutengeneze timu, tujue tunafanyaje muziki wetu sisi wenyewe.
Okay.
Sihitaji kuongeza marafiki kwa sababu ya vitu kama hivi. Mtu akikuzoea kidogo anaanza kuongea vitu vya ajabu, anasema hichi, anasema hichi. Kwa hiyo najaribu kujiepusha na watu kidogo ili niweze kufocus.
Mambo yaende kwenu.
Yeah.
Okay.